Kupitia video zetu za Kurunzi, Kurunzi ya Ujerumani,
Kurunzi Ujerumani. Leo tuko katika mji wa Hamburg na nataka kutembelea maeneo kadhaa ili kuweza kufahamu vizuri mji huu.
Unafikiri kuna umuhimu wa kuzingatia mazingira na pia kuzingatia hali duni za wafanyakazi wanaotengeneza nguo, sana sana inapokuja kwenye swala zima la mavazi na mitindo?
Kurunzi ya wanawake, Serengeti, asili ya Afrika na Vijana Mubashara, miongoni mwa nyinginezo nyingi tu.
Imekuwa ni kama desturi kwa watu wanaojiweza kutoa misaada kwa wahitaji kipindi cha sikukuu tu, na baada ya hapo hakuna anayewajali tena.
Katika DW Kiulizo utakutana na Masanja Mkandamizaji. Swali lake ni rahisi sana, lakini kama umemakinika, baadhi ya majibu yanayotolewa na watu yanaweza yakakuvunja mbavu. Tuwasikilize.
Ikitokea umemkuta dada wa nyumbani anawapa wanao breakfast, unamfanyaje? Kumbuka breakfast.
Lazima nitumie pige kwanza simu polisi ili tujue nafanyeje, ila kama dada wa kazi hatakuwa na kazi tena katika nyumba yangu.
Yaani sitamwacha, nitamwambia tuende kapumzike. Baada ya kutoa ripoti polisi, polisi wataamua wenyewe, nitamtoa tu, nitampeleka nyumbani kwao.
Nitampeleka kwenye maombi, nitamwombea.
Na akifika pale mchungaji sasa, roho ya ma breakfast toka, inatoka. Asante sana.
Tunakupa habari na kukuelimisha, tunakuburudisha na kukuchangamsha, na vile vile tunakuhusisha na kukushirikisha.
Ikiwa hujajiunga nasi, basi fanya hivyo sasa. Tembelea YouTube channel ya DW Kiswahili, bonyeza subscribe ili usipitwe